Kuwepo. Unaelewa? Unaweza ukakaa unamvunja vunja shetani na kumsambaratisha, kumbe yuko Uyole, hajafika raundi ya kukuzungukia wewe. Biblia inatueleza shetani hana mamlaka ya kuwa popote. Kwa sababu saa ambayo Mungu alimkuta kanisani alijieleza kwamba ametoka kuzunguka na kutafuta tafuta, akakosa mtaani, alikosa. Akaja kanisani akakuta watu wanakasirikia mchungaji kanisani. Akakuta watu wanakasirikia ibada ndefu kanisani. Wanaondoka wamezila. Sasa siji tena. Sasa wewe ndio rafiki yangu, nilikuwa nakuja kufuata hapa. Haleluya. Sasa ndani ya ibada na miungu inakuwa. Ukishaingia hapa moto ukizidi inatoka nje inaenda kukaa getini. Sasa sijui atatokaje huko, sijui tutarudi kwake. Afu ghafla inamuona mtu mmoja anatoka kanisani na hasira, sasa Yesu, tujibanze hapo hapo. Maana hatujui huyu kwa nini amebaki. Tukakae kae kwa huyu kidogo. Halafu tukishagundua ni mahali pazuri tutaendelea kukaa, lakini tutaenda kuitembelea nyumba yetu tuone usalama wake. Haleluya. Haleluya. Tulieleza hapa jana, mtu akirudi kundini, hawa wachungaji wanasema watu msimuulize ulize. Tulieleza jana. Unajua kwa nini? Kwa sababu aliyezini naye yuko humu. Na aliyezini naye akimkuta sasa, naona leo umerudi kundini. Nimerudi kundini sasa. Kwa hiyo yani sasa kwa hiyo hatutatoka out tena. Anataka kumwangusha. Ukishatoka kushiriki chakula cha Bwana, wewe ni mtu mpya ndani ya Kristo. Jana imepita, umeanza upya tena. Umefuta ukurasa kwa damu. Ile damu ya Kristo inafuta historia ya nyuma, inaanza historia mpya. Kwa atakayekukumbusha habari ya jana, mwambie hicho unachosema ni sahihi kabisa, lakini ilikuwa ni jana. Nimekutana na Yesu leo, ameandika habari zangu mpya. Hujaziona upande wako, mimi na habari zangu mpya Bwana. Unayakataa maandishi ya jana. Unakwambia lakini ni wewe, hizi habari ni za kwako, ni kweli, lakini ni za jana. Habari zangu mpya hujazisikia. Yesu ameniandikia habari mpya. Yesu ameniandikia jina mpya. Yesu ameniandikia historia mpya. Kwa hiyo unachokizungumza ni cha jana. Bwana amebadilisha historia. Historia inabadilika. Na Mungu akishabadilisha historia, mtu wa huku pembeni asikusumbue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Historia Mungu akibadilisha, hata wainuke watu 20 wanaopinga historia yako, chanda cha Bwana kimeandikwa, huyu apewe, huyu azae, huyu aolewe, huyu afanikiwe. Kidole cha Bwana kikiandika, hakuna mganga wa kufuta, hakuna mchawi wa kufuta, hakuna mshirikina wa kufuta. Damu ya Yesu inaenda kuandika habari zako mpya kwenye ulimwengu wa roho. Huyu alionewa jana, lakini sasa amekombolewa kwa damu ya Yesu. Wana habari zako za jana. Nilikwambia jana, wewe unahangaika huyu shangazi yetu, kwa kweli Mungu angekuwa anatusikia angekufa tu. Hafi. Nabii Elia alikutana na manabii wa Baali 450. Nyie ukoo mzima shangazi mmoja. Na mmeokoka mko sawa. Anawashinda. Mchawi mmoja tu kwenye kwaya, kwaya nzima inahaa. Kwaya nzima sasa kwa kweli sijui tumtoaje. Ongezeni maombi. Ukishaongeza maombi anaacha mwenyewe. Ukimuuliza vipi kwenye kwaya, utasikia kwaya yenu naona sasa hivi imepamba moto. Imepamba moto, si ndio tupambe pamoja, utasikia Ukishasikia jua tayari. Lakini kwa sababu waimbaji wengi wavivu kwenye maombi, ukishasikia tu hakuna, hakuna, wanaenda kwa mwalimu. Mwalimu samahani, nina wageni wanatoka Igurusi, naomba niwaite. Mimi si nimeimba kwaya. Kwaya yangu hii hapa. Lakini nimeimba kwaya nyingi maeneo tofauti. Ukiweka neno la Mungu mbele kabla ya kipindi kuanza, wanachelewa. Ukisema basi tuweke neno la Mungu mwishoni, uzuri unakuwa mkubwa. Nusu ya kwaya wote wanaondoka. Ukijaribu kucheki waimbaji wako hapo kama wanakujaga kwenye mazoezi na Biblia, hawajui.
Tafuta kujua waimbaji wangapi wana Biblia. Hawana. Wanamwamini tu mchungaji. Wakisoma hapa kanisani tutaonana tena Jumapili ijayo. Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Haleluya. Kwa sababu neno la Mungu linachokifanya kule ndani linakubadilishia mwelekeo. Mahali ulitaka kukata tamaa, Biblia unakuja kufunua andiko, anakuambia je, mimi si ndiye niliyekwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, mimi niko pamoja na wewe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa unagundua, aha, kumbe Mungu kwenye hii shida yupo, ngoja niongeze bidii ya kuendelea kutembea. Kwa sababu kukata tamaa kokote hakutokani na roho wa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema Mungu hakutupa sisi roho ya hofu, ya uoga, alitupa roho ya ujasiri na nguvu. Kwa hiyo kurudi nyuma ni mwiko. Haijalishi majeshi yako mbele yamejipanga, lakini Yesu ni Bwana wa majeshi. Tutasonga mbele, tutapigana nao. Sababu saa ya vita usijaribu kurudi nyuma. Na ndio maana wanajeshi wanapopigana vita kwenda mbele, kuna wengine wanakwanga kwa nyuma, wanaangalia nyuma yao, kwa sababu sijui kabisa au unaenda mbele, kumbe nyuma wako. Historia ya Mkwawa si unajua, alifukia jeshi chini na majani, alafu majeshi ya mkoloni yakawa yanapita yanaenda tu mbele. Watu wakaanza kuinuka kutoka kwenye majani, mashambulia ya jeshi la mkoloni, wana bunduki, lakini Wahehe wale walikuwa na mikuki tu, aliwashinda. Haleluya. Kwa sababu kanuni yetu ya maisha ya kila siku, hatunaga imani kama adui anaweza katokea nyuma. Tunajilinda mbele, nyuma hatujui. Lakini nakwambia adui yako wewe yuko hapa. Yuko hapa, ameshagundua mbele unamuona, kwa yuko hapa. Ukishaona mtu anakuambia angalia kule, uwe makini, angalia kwanza hapa ndipo uangalie kule. Wakati unaangalia kule, vya hapa vinaondoka. Utakaporudisha macho hapa utamuuliza, eh bwana, vitu vyangu vilikuwa hapa sasa. Hata mimi mbona nimefika hapa sijaona kitu? Vimeenda. Kwa sababu ulimwengu tunaoishi umejaa wajanja wajanja sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa unapoona kuna kitu kinatembea kwenye ulimwengu wa roho cha kukuzuia, tafuta damu ya Yesu. Tafuta. Kwa sababu zuio la kiroho ni baya. Zuio la kiroho haliwezi kukufaa. Kama nafikiri nakutania, muulize Kaini. Kaini alizuiliwa na nguvu ya madhabahu popote alipokwenda. Wenzake wanalima vinastawi, ila vya kwake tu ndio havistawi. Laana anatembea nayo. Kuna watu hapa wanatembea na laana. Walihama Songea wakahamia hapa, wako na laana. Wakahama Songea wakaenda Mtwara, wako na laana. Wakahama Mtwara wako Dar es Salaam, wako na laana. Wanafikiri maisha yako Mwanza, wanaenda Mwanza, hakuna mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu shida sio maeneo, shida ni wao wanatembea na laana. Tangu umeingia hii madhabahu, laana inaenda kukuachia. Kwa sababu ile damu ya Yesu inabadilisha historia. Kama uliitwa umelaaniwa jana, leo utaitwa umebarikiwa. Kama uliitwa kukataliwa jana, leo utaitwa mtu mwenye kibali. Kama uliitwa mtu wa hasara jana, leo utaitwa mtu wa faida. Kwa sababu historia inabadilishwa na madhabahu. Kama nafikiri nakutania, jaribu kucheki. Mwanamke mmoja alienda kisimani kuchota maji. Na Yesu alienda kisimani. Hivi umewahi kufikiri watu wanavyokuwazia? Endelea kukaa. Wewe unayemwazia mwenzako mabaya, endelea. Yesu mwenyewe aliwaziwa mabaya. Kwa sababu wanafunzi walimkuta Yesu amekaa na mwanafunzi na mwanamke kisimani. Umewahi kusoma hilo andiko? Yesu amewakuta ameenda na wanafunzi. Akafika kisimani akawaambia wanafunzi, hebu nyie nendeni mkanunue mikate mjini. Yeye akabaki kisimani. Biblia inasema ilikuwa ni saa ya kwenda kuchota maji. Wa kijijini tunaelewa. Yesu akakaa kisimani na mwanamke akaja kuchota maji. Akakaa na huyo mwanamke toka mchana mpaka saa 9. Wanafunzi wamenunua mikate wanarudi wakamkuta Yesu amekaa na mwanamke. Unafikiri walimuuliza? Mathayo, Marko, Bartimayo, Tadayo. Kwa muda wote tulioondoka ule, nafikiri hapa hivi nani atakuwa kiongozi? Nina wasiwasi. Yesu mwenyewe Walimhisi vibaya. Mwenye uhakika na maisha yako ni wewe. Huwezi kumlazimisha mtu akuamini, huwezi. Na kwa kadri unavyotaka wakuamini ndivyo unavyozidi kutia aibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna, unapojaribu kuangalia ile andiko la Yohana utashangaa. Kuna kitu cha ajabu sana kwenye ile andiko la Yohana. Kwa sababu wanafunzi hawakujua. Kasome Yohana mlango wa 4. Anasema hivi, mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu walikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unafanya nini. Hakuna. Au mbona unasema naye? Basi Yesu anasema, akamwambia mwanamke. Anasema hivi, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu. Huyu mwanamke alienda kisimani akiwa kahaba. Maana Yesu wakati mazungumzo yanaendelea akamwambia huyu mwanamke, kamwite mume wako. Akasema mimi sina mume. Akasema ni kweli, umejibu vema. Kwa sababu hata huyo uliye naye sio wako. Unaelewa? Hata huyo uliye naye sio wako. Umejibu vema. Yule mwanamke akasema, yumkini wewe ni nabii. Baba zetu waliabudu katika milima hii. Yumkini wewe ni Masihi. Asema yule mwanamke alipoambiwa zile habari alikimbia, akasomea mlango wa 4. Alikimbia akaenda mjini. Akina Petro wameenda kununua mikate, wamerudi. Hawakumfanya hata mmoja kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ila huyu kahaba alipoenda mjini, alirudi na kijiji kizima akakileta kwa Yesu. Hata kama wanakudharau, endelea kukaa kwa Bwana. Iko siku ukoo mzima watakuja upande wa kwako. Sasa tupeleke kwa huyo Mungu wa kwako ambaye tunaona anakupigania. Utabeba familia utaileta madhabahuni kwa Bwana. Lakini acha waendelee kukujadili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoona zuio la kiroho, tambua kuna sababu.